Allahu alayhi.
Sisi tuitambua zaidi nafsi zetu. Ni wangapi ambao wakionekana katika muonekano wa kawaida ni watu wa Qur'ani, lakini tafsiri ya hao wenyewe walivyo ni mbali na Qur'ani. Hii ni bishara ya wazi kwamba watu wako mbali na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi uwe mbali na kitabu cha Allah kisha uwe karibu na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Shatana, jambo la aina hiyo halipo. Yeyote ambaye ataachana na kitabu cha Allah Qur'ani akaamua kutokufungamana nacho kisawasawa, huyu atakuwa yuko mbali na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote ambaye ataamua kushikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu lazima atalazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu katika maisha yao ya kawaida ambayo leo wanaishi majumbani mwao, watu mmoja mmoja katika maisha yake, lau utafanya tathmini, nani kati yetu hapa leo katika msikiti huu tangu ameamka ameweza kuishika Qur'ani akaisoma? Kama tuko watu 100, bila shaka watakuwa ni watu 20. Na hili ni jambo ambalo kwa wale watu ambao wanaweza kutathmini mambo ya dini yalivyo na hali za kimaisha zilivyo, ni jambo ambalo halina shaka. Hili kama itafikia wakati tukakubaliana tukaelewa kama watu wanaishi hivyo, maana yake ni wewe kama ulivyo wapaswa kubadilika, lakini kama hautobadilika, wallahi waadi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hautokuacha, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika aya yake tukufu, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Nukta hii, qala rabbi lima hashartani a'ma, mja atasema kumwambia Mola wake lima hashartani a'ma, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala umenifufua hali ya kuwa ni kipofu?
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhana na kumtakia sala na salamu kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katika nyasia ambazo ni bora ni watu kuhusiana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wahusia sambamba na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad rawa alhadithi عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه الحديث الذي رواه مسلم، يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقوام ويضع به آخرين. Ndugu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuelezea katika hadithi ambayo imethibiti, ameipokea Imamu Muslim Hadithi ameisimulia Umar bin al-Khattab, anasema Umar radhiyallahu anhu, inna Allah yarfa'u bihadha alkitab aqwamun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala huwainua watu kwa kitabu hiki, wayadh'u bihi akharin, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala huwatupilia mbali, huwapuuza watu kwa kitabu hiki. Ala wa huwa alquran alkarim, tambueni ya kwamba hicho kitabu ambacho amekitaja Umar bin al-Khattab kwa simulizi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni Qur'ani ambacho ni kitabu cha Allah subhanahu. Allah katika aya miongoni mwa aya za Qur'ani ametoa tahadhari, angalizo kwa wale ambao watayatupilia mbali maneno ya Allah subhanahu, kwa wale ambao wataachana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akatoa maelezo ya hali ya maisha yao katika aya ambayo ni mashuhuri mno. Allah anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Haya ni maneno ya Allah. Allah anaelezea, anasema na yule ambaye kwamba a'rada an dhikri, atakwenda kinyume na utajo wangu, atautupilia mbali utajo wangu, atafanya kinyume na Qur'ani. I'rad ni kukipa kitu mgongo. Kwa hiyo yule ambaye ataipa Qur'ani mgongo akaamua kuachana nayo, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huu ndio waadi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyo mtu ambaye amefanya hivyo hatakuwa na maisha yenye dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu, haoni, kwa sababu ile dira ambayo ilikuwa ndio imwelekeze yeye katika dunia yake ili aweze kuiona akhira yake aliachana nayo, na dira sahihi ni Qur'ani. Ndugu katika imani, yoyote ambaye ataachana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndio wahi wa kwanza, ambapo wahi wa pili ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ambazo zinabainisha katika yale ambayo yamekuja katika kitabu cha Allah subhanahu. Waislamu ili waishi katika maisha ambayo ni salama, ili wasalimike katika maisha yao ya kawaida, hawana budi kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana wakahusia wale ambao wamehusia wakasema, tamassaku bikitabillahi wa'tasimu wa ya'zimu almuslimuna yawma amrahum, shikamaneni na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasamu, na mshikamane nacho kwa dhati, jifunge nacho. Wayazimu almuslimuna yawma amrahum, Waislamu wawe na azma katika yale masiku ya mambo yao ambayo wanayazimia. Mfano wa mambo ambayo Waislamu wanayazimia, jalia kwamba miongoni mwa mambo yao muhimu Waislamu ni ile siku ya Jumaa, siku ya yaumul Jumaa, wanaenda msikitini kuswali, wanaiendea swala ya Jumaa. Basi mtu akaazimia katika siku ile kwamba leo yaumul Jumaa ni katika masiku ambayo mambo yangu yote nitaweka pembeni kwanza, najiandaa kwa ajili ya ibada ya swala ya Ijumaa, nafanya maandalizi mapema, nafika katika jambo la swala mapema kabla ule muda ambao khatibu atapanda katika mimbari, niwe tayari mimi nimefika katika sehemu hii. Wewe umeazimia katika mambo, na hajafeli yule ambaye ameazimia katika mambo yake, bali wengi katika Waislamu tumefeli katika mambo kwa sababu azma zetu ni ndogo. Anaweza akaazimia Muislamu jambo kisha baadaye utekelezaji wake ukawa ni mdogo. Angalia wangapi katika watu Katika maisha ya kawaida mtu aliazimia kwamba nisome sehemu ndogo katika Qur'ani, jalia juzuu ya amma, ahifadhi juzuu ya amma, lakini azma yake kwa kuwa akushuddu almizar katika azma hakuweza kufikia. Bali kuna mtu ameanza kuisoma Qur'ani ana miaka zaidi ya 20, bado hajafikia katika yale ambayo yanakusudiwa. Nikisema hivi, sisi ni adra bi anfusina, sisi tuitambua zaidi nafsi zetu. Ni wangapi ambao wakionekana katika muonekano wa kawaida ni watu wa Qur'ani, lakini tafsiri ya hao wenyewe walivyo ni mbali na Qur'ani. Hii ni bishara ya wazi kwamba watu wako mbali na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi uwe mbali na kitabu cha Allah kisha uwe karibu na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Shatana, jambo la aina hiyo halipo. Yeyote ambaye ataachana na kitabu cha Allah Qur'ani akaamua kutokufungamana nacho kisawasawa, huyu atakuwa yuko mbali na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote ambaye ataamua kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu lazima atalazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ameelezea Imamu Malik rahimahullah katika kutafsiri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah aliposema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Qala Imamu Malik rahimahullah, man qabila an Allahi fa'an ar-rasuli qabila wa man ankara an Allahi fa'an ar-rasuli ankara. Yoyote ambaye atamkubali Allah subhanahu wa ta'ala atambue ya kwamba huyo amemkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yoyote ambaye atampinga Allah subhanahu wa ta'ala huyo atakuwa amempinga Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa bil aqsi sahih, na ni sahihi yule ambaye atampinga Mtume sallallahu alayhi wasallama huyo atakuwa amempinga Allah. Bali yeyote ambaye atamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama huyo amemfuata Allah subhanahu, kwa sababu wahi wa Qur'ani umeshuka kwa mtume wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia tena sala na salam kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake Al-Quran Al-Karim, inna hadha al-Quran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Hakika ya hii Qur'ani, hakika ya hiki kitabu, yahdi lillati hiya aqwam, kinaongoza katika njia ya sawa. Kitabu cha Qur'ani kinaongoza katika njia ya sawa. Maana yake yule ambaye ataiwacha Qur'ani ameacha mwongozo wa sawa sawa. Dalili zote za kupotea anazo, kwa sababu hana mwongozo ambao unaweza kumuongoza akafikia kule ambako kumekusudiwa. Kama ambavyo tumetangulia katika hadithi tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema katika hadithi, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabu aqwaman wa yadh'u bihi akharin, kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala huwainua watu, yarfa'u bihadha alkitabu aqwaman, huwainua watu kwa kitabu hiki, wale ambao watalazimiana nacho, wale ambao watashikamana nacho, wale ambao watachukua mafunzo ya kitabu hichi kisha baada ya hapo wakafanyia tatbiki yale mafunzo yake. Hawa Allah huwainua. Wayadh'u bihi akharin, Allah subhanahu wa ta'ala huwatupilia mbali wengine, wale ambao waliamua kutupilia mbali Qur'ani, kuto kuifanyia kazi. Sasa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna hadha alkitab Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani yaongoza katika njia sawa, yamuongoza mtu katika njia sawa, yule mtu ambaye ameamua kwamba kweli Qur'ani iwe ni muongozo kwake. Haiwezi kumuongoza Qur'ani mtu ambaye hakuifanya kuwa ni muongozo. Na tukitaja Qur'ani maana yake tunataja masdari ya elimu zote. Elimu zote masdari yake ni Qur'ani. Kama zataja na ahlul ilm, ahlul ilm wataja ilmu, maana yake chimbuko lake elimu hizo ni Qur'ani. Vipi wewe uiache Qur'ani ujilazimu nayo kisha utaraji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe huwe ni katika watu ambao wamefaulu? La, mambo hayako hivyo. Bali wale ambao walilazimiana na Qur'ani, sahaba al-kiram radhiyallahu anhum, waliamua kulifanya hilo kwa sababu waliamini kwamba al-falah ipo katika kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu. Waliamini ufaulu wao utapatikana katika kushikamana na kitabu cha Allah. Wakashikamana sahaba ridwanullahi alayhim mpaka leo ikawa tunawataja kwamba hawa ni wema waliotangulia ambao walilazimu katika zama zao kushikamana na Mtume sallallahu alayhi wasallama, bali kushikamana na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na wakafungamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Vivyo hivyo ndivyo ambavyo walifanya ulama tabi'i tabi'ina na waliofuatia baada yao katika kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na masahaba walikuwa wakisoma Qur'ani, wakikisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wao wakiwa na umri mkubwa, lakini waliamua kwamba azma yetu sisi ni kulazimiana na awamiri llahi subhanahu wa ta'ala, kulazimiana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali watu walioachana na silka au suluk, tabia ambazo au njia ambazo walipita kwazo masahaba alkirami, hakika hawa walioacha baada yao wamefanya bid'a nyingi, wamezusha mengi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika dini hii ya Allah, kwa sababu ya uchache wa ilmu zao na kutokutambua ni kwa sababu gani masahaba ridwanullahi alayhim walifungamana na kushikamana na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakafanyia kazi kila ambacho wanakisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo zanukuliwa adilla mbalimbali na baadhi ya sahabiyat, kama ambavyo aliulizwa Aisha radhiyallahu anha kuhusu akhlaqi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama khulquhu al-Quran, ay khulquhu al-Quran. Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na sahaba, yani masahaba wanamuulizia Mtume wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mtume yukoje, wanamuulizia Aisha radhiyallahu anha ambaye anamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam khulquhu alquran, Mtume sallallahu alayhi wasallam tabia zake ni kama Qur'an. Maana yake vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha ndivyo ambavyo yeye atatekeleza, vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ukatazika. Na ndiyo maisha ambayo walikuwa masahaba wanayasoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili wafanyie tatbiq. Amefaulu yule ambaye atasoma katika Qur'ani kisha akaamua kufanyia kazi moja baada ya kingine, bali amefeli yule ambaye ataamua kukusanya katika Qur'ani mengi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala akawa anayo kisha akaamua asiyafanyie kazi, huyo atakuwa amefeli. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatubashiria khairi ambayo lau watu kama watakuwa nayo khairi hii watakuwa wamefaulu katika maisha yao ya dunia na akhira, kama ambavyo amesimulia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anasema katika hadithi ambayo ni mashuhuri, Man yuridi llahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtakia khairi mtu huyo, Allah subhanahu mtu huyo umzindua katika dini. Kuzinduliwa wewe katika dini ni kujiona kwamba wewe umeshikamana sasa kisawasawa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujiona kwamba wewe umeshikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali ukijiona kwamba uko mbali wewe na wahi wa aina mbili hizi, uko mbali na wahi wa Qur'ani, uko mbali na wahi wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, jibashirie shari wewe mwenyewe, bali badilika, fuata kama walivyofuata wema waliotangulia, kama ambavyo walivyoamua kulazimiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa maisha yao mpaka kufa kwao. Na ndivyo ilivyo dini yetu, na ndivyo msingi wa manhaji ya wema waliotangulia. Ndio maana baadhi ya wema waliotangulia wanasema likulli shay'in imad, kila kitu kina nguzo. Wa imadu hadha ad-din al-fiqh au al-ilm, kila kitu kina nguzo, lakini nguzo ya dini hii ni fiqhi, ni mtu kuwa na ufahamu katika dini yake, kwa maana ya kwamba mtu kuwa na elimu ya dini yake. Haya ndiyo ambayo wanatuambia wema waliotangulia, na hivi ndivyo ambavyo watu waliofahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo watu wameyafahamu maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, narfa'u darajati man nasha, tunawainua daraja wale ambao tunaowataka. Qala Zaid bin Aslam rahimahullah, anasimulia Zaid bin Aslam rahimahullah asema hivi katika kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, narfa'u darajati man nasha, tunawainua daraja wale ambao tunawataka. Qala ayi bil ilmi, tunawainua daraja watu kwa ilmu, kwa mtu kuitambua ilmu ya dini na kuamua kushikamana nayo na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu huyo atarufaishwa juu, atainuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio waadi wake, na Allah subhanahu wa ta'ala akhalifu kile ambacho amekiahidi. Allah akhalifu viaga vyake, kile ambacho amekitoa kwa wale waadi ni ahadi kwa waja wake, basi ahadi hiyo Allah ataitekeleza. Yeyote ambaye atashikamana na ilmu ya dini akashikamana na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ipasavyo, mtu huyo Allah atamuinua hata kama ataonekana dhalili katika macho ya watu. Ni wangapi katika watu leo huonekana ni madhalili? Ni wangapi katika mashehe huonekana kwamba ni madhalili kwa haia zao, kwa maisha yao ambao wanaishi, lakini ni watu aizza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni watukufu, bali utukufu wao haujulikani. Kwa sababu vipi ataufahamu utukufu wa mtu ambaye si mtu wa kielimu? Ndugu zangu katika imani, tushikamane na kitabu cha Allah, tushikamane na Qur'ani. Qur'ani ndiyo muongozo wa umma huu na umma zilizopita. Lau watu wataachana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani, watu watafeli, na hakika watu wamefeli katika maisha yao. Angalia watu katika maisha yao ya kawaida ambayo leo wanaishi majumbani mwao, watu mmoja mmoja katika maisha yake. Lau utafanya tathmini, nani kati yetu hapa leo katika msikiti huu tangu ameamka ameweza kuishika Qur'ani akaisoma? Kama tuko watu 100, bila shaka watakuwa ni watu 20. Na hili ni jambo ambalo kwa wale watu ambao wanaweza kutathmini mambo ya dini yalivyo na hali za kimaisha zilivyo, ni jambo ambalo halina shaka. Hili kama itafikia wakati tukakubaliana tukaelewa kama watu wanaishi hivyo, maana yake ni wewe kama ulivyo wapaswa kubadilika. Lakini kama hautobadilika, wallahi waadi wa Allah subhanahu wa ta'ala hautokuacha. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika aya yake tukufu, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Nukta hii, qala rabbi lima hashartani a'ma, mja Atasema kumwambia Mola wake, limahshartani a'ma, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala umenifufua hali ya kuwa ni kipofu? Waqad kuntu basira, na hali mimi nilikuwa nikiona duniani. Allah anasema hivi, au atasema kumwambia kadhalika atatka ayatuna fanasita, hivyo hivyo tulikupa aya zetu wewe, bimaana ya Qur'ani, fanasitaha, ukasahau, kwa maana ukapuuzia. Neno fanasitaha lina maana kama ukapuuzia, kwa siyaki ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika al-yawma tunsa, vivyo hivyo leo na wewe unasahauliwa. Allah hatakuwa na shughuli na wewe. Ni hasara ya aina gani kama itafika siku ya malipo alafu Allah awe hana habari na wewe. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-azim li wa lakum wa aqimis salat.